Nzuri sana.
Kwa majina kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert Kirui.
Robert nani?
Robert Kirui.
Kulingana na migomo ya jana tuliona magari zinafunga njia, imefunga kila pahali. Kwa wewe umepitia changamoto zipi?
Si tunaumia sasa.
Mnaumia kwa njia zipi?
Chakula, huendi hoteli.
Kwa sasa tumeona kulingana na hii COVID-19 hoteli nyingi zimefungwa. Sasa kama wewe jana mlikuwa mmefunga njia, hakuna hoteli, hakuna chakula, wewe ulipitia njia gani kupata hizo chakula?
Tumelala njaa.
Mnaweza penda serikali wasaidie namna gani?
Serikali sasa angalia tu mambo ya jam.
Mambo ya
Aongeze madaktari.
ndio.
Akiongeza madaktari, Uhuru atoe madaktari yake, Museveni atoe madaktari wake.
Na kwa sasa umeona vile kumefungwa, uko natumai kuwa boda itafunguliwa ama la?
Hata sijui sasa vile wameendelea, wameongea aje.
Kulingana na hii jam ambayo umepitia, ulianzia wapi na hadi ukafika hapa?
Mimi nilianzia Kimaeti juzi, nimelala siku 3 kwa barabara bila chakula.
Ulianzia Kimaeti Bungoma juzi, bila chakula, bila hata vile unaweza badilisha.
Unakunywa tu kahawa, mkate, wanauza maziwa kwa kihivi hivi.
So hizo ndo changamoto ambazo umepitia.
Katika huu mgomo, yani kama madereva wamechoka, kwa sababu tumepiga foleni kutoka Kanduyi mpaka hapa, unakaa porini huli, na wakina mama wakutuzia chakula, wakija wanatandikwa, wanashikwa. Sasa dereva sasa tumechoka, kwa sababu sasa mtu anakaa porini hakuli, na ukioverlap mtu aende sokoni kukula, polisi wanachukua namba, unampatia 10,000 revenue, unawapa pesa, wametoa namba, wamechukua karatasi. Sasa inabidi unaumia kote kote.
Na ungependa serikali kusaidia vipi?
Hii serikali kwa saa hii iangalie sana, kwa sababu wao wanasema madereva ndio wagonjwa, na kuna hata dereva hata mmoja ameenda China, ugonjwa ulikuja na ndege, wao ndio wanaenda ng'ambo. Sisi dereva tunakaa moja moja kwa gari, hatushikani na watu. Lakini sasa tunashangaa, unaambiwa ugonjwa ni wa madereva sasa hii hapa Kenya.
Kweli. Na ungependa huu mgomo uendelee au ufike kikomo?
Huu mgomo serikali iongee, kwa nini tunateseka kwa hii foleni?
So kama wewe ungependa serikali kusaidia vipi?
Serikali isaidie, yani mtu akija hapa anapita, tunamwaga mzigo, tunarudi, kwa sababu hata Uganda ukifika unaambiwa usishuke chini, ukionekana unakula unapigwa mawe, polisi wanakushika. Na binadamu lazima ale, binadamu lazima, kwa sababu safari ni ndefu. Ukifika mahali unatakana ulale, utafute nyumba uoge, ulale mzuri. Au ukionekana umeenda kwa guest, polisi wanakuja wanakushika. Sasa si unaona hiyo ni maisha ni ngumu sana.
Kweli.
Yaani kama tunatreatiwa kama wanyama.
Kweli.